Serikali baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, mpango mkubwa ilikuwa ni kuwawezesha Watanzania kushiriki kwenye uchumi wa madini. Na Watanzania wanashirikishwa kushiriki kwenye uchumi wa madini kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza ni kuwapatia maeneo ambayo wataweza kuchimba. La pili ni kuwapatia fursa mbalimbali ambazo ni masoko ya kuuza madini, lakini na kuwapa mitaji pamoja na kuwafanyia utafiti. Sasa haya yote tunayafanya. Jambo ambalo tunalishukuru sasa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa kwetu kwamba lazima tuwatafutie maeneo ya kuchimba na maeneo yaliyokaliwa na watu tuyafute haraka sana. Tumefanya kazi kubwa, tulikuwa na leseni zaidi ya 33,000, tumefanya uchambuzi zaidi ya leseni 18,000 tumegundua zina makosa, tumeanza kuzifuta. Lakini tutafuta kwa awamu. Awamu ya kwanza tayari ambazo ziko tayari zimeshafutwa na zimeondolewa kwenye system ni zaidi ya leseni 1,000 ambazo zote hizi tumezifuta kwenye mikoa mbalimbali nchini. Zilikuwa leseni kubwa za utafiti za watu ambao hatujawahi kuwaona, lakini ni watu ambao wameshika maeneo wakitegeshea wachimbaji wadogo waje kugundua madini alafu waje kuwaondoa. Sasa hizi leseni zote tumezifuta na tutazipatia wachimbaji wadogo. Ninadhani ni muhimu sana Watanzania wote wanaotaka kuchimba madini sasa wachangamkie hizi fursa. Na baada ya muda tutaweka public kwenye website ya tume pamoja na ya wizara leseni gani tumezifuta na ziko maeneo gani, ili Watanzania wanaotaka kuchimba waweze kuziomba. Nitoe wito kwa Watanzania wote na wawekezaji wengine wote watumie hiyo fursa ya maeneo ambayo yameachwa wazi waweze kuyaomba, waweze kuendeleza uchimbaji. Tunataka Watanzania washiriki kwenye uchumi na sio kwa kubahatisha. Ndio maana mnaona tunaanzisha masoko, ndio maana mnaona kila jambo wanalolizungumza kama malalamiko sisi tunalifanyia kazi. Wamelalamikia juu ya kodi, tumepunguza baadhi ya kodi. Mheshimiwa Rais amewasikiliza vizuri sana. Wamelalamika juu ya kodi kwenye vifaa vya ukataji madini kule Arusha. Mheshimiwa Rais amesaidia kuondoa kodi kwenye lapidaries ambazo ni vifaa vya ukataji madini. Hii yote ni kuwasaidia wachimbaji wadogo waweze kukua. Kiu yetu kama Wizara ya Madini na ndoto ya Mheshimiwa Rais ni kuona matajiri na mabilionea wanakuwa Watanzania wenyewe, na sisi kazi yetu ni kuwapa hiyo fursa waweze kuitumia kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wao.